Bwana, kutoka katika uwanja wa Uhuru tuko na warembo hapa, tuzungumze nao, wapo kwa ajili ya Simba Day. Kwema dada, uko vizuri?
Kwema, niko poa
Mambo safi, uko vizuri?
Poa, mzima. Niko vizuri sana.
Bwana, mapema sana kwenye dimba la Mkapa, nini hasa ambacho unatarajia kwenye Simba Day ya leo?
Natarajia mambo mazuri sana sana kwa sababu nimeona tangu muda. Heka heka ni nyingi sana.
sana.
Kwa na fly na fly na fly na fly ambayo haielezeki.
Kitu gani ambacho unatamani kukiona kwenye Simba Day ya leo?
Wachezaji wangu wapya, performance yao.
Ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona?
Namba 6 ambayo wamemficha ficha.
Namba 6. Kumbe kuna namba 6?
Ndio ambayo anaificha ficha, mimi ndo natamani niione hiyo.
Sawa, dada, unatamani kumuona nani leo?
No, natamani kuona wachezaji wapya.
Ukiangalia nani hasa ambaye unatamani kati ya wachezaji wapi ambaye unatamani kweli kumuona hasa?
Kama alivyotangulia kusema dadangu namba 6 mpya, tunaamua kumuona sana.
Unatamani kumuona.
Tunatamani kuona surprise pia.
Sawa. Bwana, nimeona mashabiki baadhi wanakuja kwa ajili ya kumuona Ibrahim Doumbia. Wewe kwako Doumbia ni mchezaji wa namna gani?
Nani?
Doumbia, Ibrahim Doumbia.
Kwa sababu bado sijamuona vizuri na hapa tutaona jinsi atakavyocheza na naamini atacheza vizuri na mambo atakuwa sawa.
Wapinzani wenu lakini wamesajili Mawata players. Umeona pia?
Sawa, kila mtu sanadili na upande wake. Yote kwa yote tutakutana tarehe 12.
Tutakutana uwanjani.
Tarehe 12. 12.
Ndio.
Wamesajili wale, wamesajili wale.
Sawa, kila mtu kasajili kivyake lakini tutakutana hapo.
Tutakutana uwanjani.
Ndio.
Una wasiwasi?
Aka wasiwasi wa nini?
Hapana.
Hamna.
Bwana wewe. Uogopi wale mashabiki wachezaji wa Young Africans ambao wamesajili?
Hamna.
Subutu, hamna kitu kama hicho.
Hawakutishi?
Nitishi.
Hawakutishi wale.
Hamna, penali uwanjani tu, hamna.
Penali uwanjani.
Tutakutana uwanjani.
Unajiamini na kikosi chako?
Najiamini.
Bana, kule kuna Peter Shalulile.
Hata sisi pia tunao wachezaji wazuri, kwa hiyo tuna shida.
Kitu gani ambacho unawaambia sasa wale mashabiki ambao walikuwa na hofu pengine Ibrahim Doumbia Simba amepigwa, wewe kwa upande wako unawaambia nini sasa?
Bado mapema sana, kila kitu kina muda. Kwa hiyo tumpe muda, kila kitu kitakaa sawa.
Kila kitu kitakaa sawa. Kwa upande wako vipi, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Waje kama hivyo walivyoja hivi, nimependa, tuko wengi, tumependeza, wamejitahidi, wamenunua jezi mpya na furahi, waje leo majumbani waje, kama hivyo.
Unaona? Yes, original hii.
Original au ni skani?
Hii yenyewe.
Yenyewe kabisa hii.
Hii original kabisa, hii yenyewe kabisa hii.
Na wewe kwako
Kwa nini ununue fake?
Tena tumetoka Mtwara kabisa kuja Dar.
kutoka Mtwara.
Tumetoka Mtwara.
Yaani umekuja kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day.
Kwa ajili ya Simba tunaipenda sana kwa kweli.
Ndio. Mapenzi kutoka moyoni.
Tunaipenda sana.
Na wewe umetoka wapi?
Mtwara wote.
All the way from Mtwara to Dar es Salaam.
Yes.
Umeingia lini? Jana.
Jana alfajiri.
Unajua mapenzi hayazuiliki eh? Ndio hivyo.
Kuja peke yako?
No, ni sanijina.
Mnatoka wote Mtwara?
Ngoja tuwai basi.
Shukrani, tutakutana baada ya mechi.
Asante.
Inshallah.
Bwana, kutoka katika uwanja wa Uhuru, Simba Day wanasherehekea miaka 90 tangu kuanzishwa kwa klabu hii ya Mnyama Simba. Tuko na shabiki wa Mnyama hapa, karibu tuzungumze. Kwema ndugu yangu?
Kwema kwema.
Uko vizuri?
Salama kabisa mzee. Ndio ndio.
Umetoka wapi kwanza ndugu yangu?
Ah, nimetoka mbali huko Masaki Masaki huko.
Umetoka Masaki kuja kushuhudia Simba Day.
Ndio ndio. Mnyama, si unaelewa tena? Ana jambo letu hapo.
Bwana, sawa, mimi nataka nianzie hapa. Nimeona hapa umeandika Doumbia, Ibrahim Doumbia.
Dumbia.
Kwa nini Doumbia?
Osimhen ni mdogo. Ah, si unaelewa mambo yake mzee, bonge la seka la magoli lile. Seka moja ambao makini sana. Si unaelewa tena tumelitoa mbali mzee, soka la mali tofauti na hapa Bongo.
Striker magoli.
Lazima afanye mambo yake. Ah?
Una imani naye lakini
Doumbia, hasi utaona. Wewe utaona. Ligi hii hapa inaanza utaona. Hapa leo leo lazima Doumbia hapa natia kamba hapa.
Doumbia huyu Doumbia ambaye wanamkataa mashabiki wa upinzani.
Ndio wao si umeshasema wapinzani. Lazima tu watabeza. Sasa wewe unaona wanasajili wachezaji miguu haieleweki, wale wachezaji gani sio wale vichwa vieleweki. Wewe unawachukulia mchezaji wa Yanga unamchukulia Madumbia? Ah, Doumbia striker mzee.
Fananisha pale na
Ah, bado.
yaani Doumbia pale ukimchukua Doumbia ukamchukua Peter Shalulile pale hawezi
Shauri lile chezaji la benchi lile. Chezaji la benchi lile amefanya nini?
kama toka Mamelodi yule.
Angalia misimu yote miwili hapo. Sio tatizo mzee, amekaa benchi msimu, hajagusa uwanjani au hujaangalia mechi? Hujaangalia mechi za msimu uliopita? Amekaa nje yule mchezaji wamepewa si kilema yule hata si haeleweki. Wa nini sasa? Ah, Doumbia alipo mbele hapo. Kelesko Makago. Libasageye. Ah? Nani? Mpanzu.
Panzi.
Chama Junior. Utasemaje mzee?
Aura.
Kiitaliano. Acha mzee. Chama hapo pembeni hapo. Ora, Aniseti.
Aura yuko pale.
Sasa utaongea nini? Utaongea nini?
Utasemaje kule kuna kakikongwe kale ka show me the way. Utasemaje? Utasemaje Simba utamu mtupu?
Una imani sana na Simba Sports Club.
Ah, Simba ni klabu nzuri mzee. Inanipa faraja sana kwenye maisha yangu. Bila kukosa.
Lakini tukiangalia takwimu za Ibrahim Doumbia, kitu gani ambacho kimekufurahisha kwake mpaka unaamua kuandika jina lake kwenye uso wako?
Unajua ule mchezaji bwana, cha kwanza anafananishwa kwanza na Victor Osimhen, alafu mimi Victor Osimhen namkubali sana. Si unaelewa? Alafu cha pili yule ni mfungaji bora kwenye ligi ya Mali. Alafu ligi ya Mali unaweza kufananisha ligi ya Tanzania. Umeona? Mali ipo juu kisoka. Iko juu Mali. Angalia hata kwenye kombe la, ilikuwa kombe gani ile hapa? Mali walienda mbali sana. Umeona? Ilikuwa AFCON, yes of course. Ilikuwa walienda mbali sana lakini umeona? Na mchezaji mtu takwimu zinambeba mwenyewe. Amecheza ana goli 17. Umeona eh? Ndio top scorer huyo. Umeona? Sasa una wasiwasi gani na Doumbia hapo? Una wasiwasi gani? Kitoka Doumbia tuna force number 9 tunaweka. Tunaweka pale Mpanzu anamaliza mchezo. Mabeki wana shida mzee mwaka huu. Sio najimaliza sasa na wewe mwenyewe macho yako, yani achana na hao kelele zao, achana na kelele zao. Hawana lolote hao.
Okay, sana na Doumbia ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona kwenye Simba Day ya siku hii ya leo?
Chama Junior, alafu kuna Elie Mpanzu Kibi Sawala. Bonge la wachezaji sana, wanapenda sana kuwaona the way wanavyocheza uwanjani. Napenda sana. Of course napenda sana.
Bana, hii Simba ya msimu huu unaiona wapi sasa?
Simba hii naiona kama mashindano ya kimataifa kama ya kwetu vile, klabu bingwa kama ya kwetu vile, si unaelewa tena?
Kwamba mnaweza mkachukua kombe?
Ah, so wewe Doumbia. Zele la kuweka, yani anasindikiza tu. Anasindikiza tu.
Kama mmeshindwa CECAFA Kagame kule, unazungumzia nani?
Tulikuwa tupo mazoezi, hiyo ndio ilikuwa pre-season yetu. Yaani ilikuwa pre-season yetu.
Wakati mnaenda mlisema mnahitaji kombe.
Ah, unajua tungeshindwa sasa kucheza kwa sababu leo finali ndio inachezwa leo. Leo jana imechezwa jana. Jana. Sasa tungechezaje Simba Day? Takuwa angalie, fikiria hapo. Tungechezaje Simba Day? Wachezaji umewatoa kwenye Kagame kule wamebuluzwa buluzwa, wameumia. Tuje hapa tena na Polisi Kenya watufunge. Oh, hamna wachezaji, sina kwa uongo. Na kwa uongo.
Kwa hiyo kule mlienda kuji?
Ilikuwa pre-season yetu.
Sio kama mlikuwa mnahitaji kombe.
Mazoezi. Hapana. Ilikuwa pre-season yetu.
Kitu gani kingine ambacho nakwenda penda kukiona kwenye Simba Day ya siku ya leo?
Hapo penda tu kumuona King Kiba akifanya mambo yake. King Kiba mambo yake akifanya.
King
Yes, of course.
Mapema sana unaingia.
Mapema mno. Mapema sana mzee.
Bana, nikushukuru sana.
Asante asante.
Barua kuambia kwamba atafanya mkutano na hajapata majibu mazuri, maana yake lazima kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Kwa hiyo inawezekana tu hawezi kusema kwa sababu labda wakati bado, lakini hataki kuonyesha hilo kwa sababu yeye ni kiongozi, lakini naamini changamoto ndani ya Simba ipo na ndio maana hivi vitu vimekuwa viishi. Kwani toka lini tunazungumza masuala ya sintofahamu ndani ya Simba? Si muda mrefu. Maana kama nani zipo, msuguano haupo, jambo ambalo lipaswa kuwa limeisha.
Kwa hichi kinachoendelea, wapinzani watafaidikaje kwa hichi ambacho kinaendelea?
Wananufaika kwa sababu kila mmoja kwenye hizi timu kubwa ama hizi taasisi kubwa zote mbili hapendi kuona maendeleo ya mwenzake, na maendeleo yanaanzia pale ambapo mnakuwa wamoja kwenye kujenga maendeleo ya klabu. Lakini kama hamna hata moja, kwa maana mzungumzi kauli moja.